Nilivyoanza kupika, alivyoanza kukataa chakula, alikuja akachukua sahani hivi akanusa kile chakula, akasema kinanuka hichi chakula.
Mm. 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 Uh-huh.
Nisikia uchungu sana.
Okay.
Anasema kinanuka maji.
Yeah.
Yaani maji ya kunywa.
Okay.
Na siku zote nampikia. Na siku zote anakula.
Mm. Mm.
Basi
Mm.
nikawa sasa napika.
Ndio.
Namuomba yule binti aseme ni yeye amepika. Akisikia ni yule binti amepika, anakula, anamsifia.
Mm.
Nisikia uchungu sana.
Okay.
Nililia. Ukumbuke kile chakula ni mimi nimepika.
Sawa.
Basi tukaendelea na maisha.
Mm. Ndio.
Nikafikiri ni kwenye chakula tu, akahamia kwenye nguo.
Mm.
Nguo nilikuwa nafua mimi peke yangu na kupasi peke yangu tangu amenioa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini akaanza kusema kwamba nachafua, nikifua nguo zake nazichafua.
Mm.
Ikaja tena ikafika mahali akasema sijui kupasi.
Yeah. Okay.
Ikabidi nitafute sasa dobi.
Mm. Mm.
Nikapeleka kwa dobi wa kwanza, ikawa ni hivyo hivyo, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Yeah. Mm.
Ilivyofika dobi 15 nikachoka.
Yeah. Okay.
Ikabidi sasa mimi mwenyewe niwe nafua mimi peke yangu.
Mm.
Mimi nikafikiri labda mimi nilikuwa sijui.
Yeah.
Ikabidi sasa ukumbuke sasa na kule kwa dobi ni hela naenda kutoa.
Mm.
Haya yote nilifanya tu ili nini? Asikasirike.
Yeah.
Lakini mwenzangu wala hakuona ni sawa.
Mm.
Basi ikawa mimi mwenyewe nafua sasa.
Ndio.
Mwishoni kabisa akawa anamwambia yule binti awe anafua nguo.
Yule ambaye anatembea naye.
Anatembea naye.
Mhm.
Sasa ikaja ikafika mahali sasa
Mm.
nikaja nikagundua anatembea na nani?
Mm.
Na yule binti.
Ndio.
Kumbe watu wengi walikuwa wanajua mimi ndio nilikuwa sijui tu.
Okay.
Nikaja nikamuuliza.
Mm.
Akaanza kusema oh, ni shetani ameniingilia, sijui ni. Fikiria mtu anatembea na mtu kule ndani ya nyumba.
Yeah.
Fikiria tu ningeuliwaje mimi.
Mm.
Maana magonjwa yalikuwa haishi nyumbani, ugomvi wa kila siku.
Mm. Mm.
Kusema la ukweli niliumia, nililia.
Mm.
Lakini mwenzangu akaona si kitu.
Mm.
Basi tukaendelea kuishi.
Mm.
Sasa mimi baada ya kugundua yule binti kila nikimuona anavyo, na akawa hata ajali yule binti.
Uligunduaje?
Nilikuwa tu nimekaa,
Mm.
kitu kikaniambia, hebu chukua hiyo line hapo uweke kwenye simu.
Mm.
Hiyo line ilikuwa ni line ya Kichina, ile ambayo anaendaga naye kule.
Okay. Yeah.
Uweke kwenye simu.
Mm.
Nikakaa nikafikiria, line ya Kichina hii iko kwenye nani?
Mm.
Nikaendelea kupuuza.
Mm.
Ile sauti ya tatu ya nne ikabidi niwashe ile simu.
Mm. Ndio.
Nilipowasha ikawaka.
Mm.
Nikakuta ile line ya, kumbe alikuwa na line nyingine.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa najua ile simu inakuwaga na line za Kichina.
Ndio.
Kule China si hazisomi huku.
Yeah.
Kumbe akifika anaekaga line nyingine.
Mm.
Nikaja nikakuta kule kuna line nyingine ya Tigo.
Okay.
Kwanza akawa anamwambia kila kitu nataka nikukabidhi, yani ni message wanatumiana wao kwa wao.
Okay. Mm.
Kila kitu nataka nikukabidhi.
Mm.
Huyo mwanamke hapa hana akili kabisa.
Mm.
Usimsikilize wewe hata kitu kimoja, nisikilize mimi tu.
Okay.
Akawa anamwambia mambo mengi, sijui na mimba ametoa, sijui na nini, yani mambo mengi mengi mengi.
Yeah.
Niliumia sana.
Mm.
Nikamfuata yule binti nikamuuliza, je, ni sawa? Ni ukweli?
Mm.
Akaanza kusema huyu shetani amemuingilia, sijui nini.
Mm.
Nilitaka hata kunywa sumu nife.
Yeah.
Sasa hapo nikafikiria, nikaenda kwa mshenga wangu wa ndoa, nikakutana na yule mama.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamhadisia.
Mm.
Akaniambia
Mm.
inatakiwa umuite kwanza yule, maanake ukimfukuza hapo itakuwaje? Na tukakaa tukashauriana, mwisho kweli nikaona ni ukweli. Naweza kumfukuza pale, alafu ikaja ikawa kwamba akaenda akamuoa moja kwa moja.
Mm. Okay.
Basi nikamuita yule mdogo wake, maanake tayari alikuwa kwenye mkoa mwingine.
Mm. Mm. Yeah.
Akaja, nikamwambia, akaniambia yeye anahisi watu mjini wanasema.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kwa hiyo umechukua jukumu gani?
Mm.
Akaniambia mimi nampenda,
Mm.
ila sina nyumba ya kwenda kumweka.
Mhm.
Kutokana na kwamba mimi nilikuwa nachaji simu pale na tulikubaliana mimi na yeye kwamba kwenye kuchaji simu iwe ni hela yangu labda ya vocha na labda mafuta yangu ya kujipaka na nini, lakini ikawa na ukumbuke kipindi hicho tulikuwa tunachaji simu nyingi sana.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Basi nikampa kitu kama 800,000 hivi.
Mm.
Nikamwambia naomba tu mtoe huyu binti hapa nyumbani.
Okay.
Basi nikaona mtu amemchukua.
Mm.
Sasa tangu kipindi hicho ambacho yeye alimchukua, maisha yakawa yamebadilika kabisa. Wakawa wananiwekea vikao yeye na familia, yani kule ni kuanzia mama mkwe wangu, mawifi, mashemeji wengine.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa nikaona kila kitu kimebadilika nyumbani, kila kitu.
Mm.
Ikabidi sasa niende kuongea na mama mkwe wangu nikamwambia.
Ndio.
Maanake ndo alikuwa amebaki.
Yeah.
Nilipoenda kumweleza mama mkwe wangu, mama mkwe wangu wala hakulitilia maanani. Aliniambia siwezi kuongea na mtoto wa kiume kitu kama hicho.
Mm. Okay.
Sasa nikasema nitafanya nini?
Mm.
Nikarudia wale washenga wangu sasa, nikawaambia. Saa hiyo mtaji umeshakuwa mkubwa sana.
Mm. Mm.
Tumeshakuwa na manyumba na manyumba, manyumba kama tuseme zilishafika kama 6 hivi nyumba.
Nyumba. Okay.
Magari tunayo kama 10 hivi.
Okay. Mm.
Na maduka yameshaongezeka, yameshafika kama 8.
Mengi.
Mengi.
Mko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Mm.
Basi
Mm.
na wafanyakazi ni wengi. Wengi, imeshaitwa kampuni sasa.
Okay.
Hapo ni kampuni.
Sawa. Mm.
Wala hakuna mtu aliyeweza kumwambia kitu hichi sio.
Mm. Mm. Mm.
Basi kaendelea na maisha.
Mm.
Lakini naumia, nishatengwa mimi sasa.
Ndio.
Nikajaribu kuongea na yule mshenga.
Mm.
Mshenga akamuita, akaongea naye.
Mm.
Saa hiyo saa nyingine kwanza alimwambia hana nafasi.
Yeah.
Nitakutafuta kwa wakati wangu.
Okay.
Yule mama akaniambia amesema hivi na hivi.
Mm.
Tukaendelea kuishi, nikawa sasa mimi ndo namsumbua yule mama.
Mm. Yeah.
Yule mama akaja, mama yake akaja akamjibu akamwambia, amemwambia hana nafasi ya kuongea mambo ya kijinga.
Mm. Okay.
Basi nikamwambia sasa nitafanyaje?
Mm. Yeah.
Saa hiyo sasa kule kwenye ile familia yao hakuna mtu anayeongea na mimi tena.
Mm.
Wote wamesharudi na yeye.
Okay. Mhm.
Nikaja nikawa na mimba ya mtoto wa 3.
Yeah.
Basi nilipokuja kujifungua yule mtoto wa 3, ikawa hakuna mtu yoyote wa kule kwao aliyekuja kunisalimia.
Mm. Mm. Okay.
Saa hiyo hiyo kabla sijajifungua akawa amefungua baa.
Mm. Yeah.
Yeye.
Okay.
Yaani kile kitendo cha kufungua baa akawa haji nyumbani kabisa. Anaweza akakaa baa mpaka akaja saa 5 kesho yake asubuhi. Yaani usiku mzima mpaka kesho yake saa 5.
Mm.
Nikiuliza ananiambia kwani umekosa nini?
Okay.
Niliishi kwa mateso makubwa.
Mm.
Akawa anatembea na wale wasichana wote,
Wafanya kazi au?
wafanyakazi wote wale wasichana aliokuja, kwa sababu alikuja kuwaajiri tena wengine.
Okay.
Akaja kutembea nao wote kabisa.
Mm.
Ni maumivu makali makubwa.
Mm.
Sasa kila nilivyokuwa namfuatilia, namsumbua, namwambia kwa nini unafanya hivi, mimi ninachoka.
Mm. Mm.
Akaona namsumbua sana.
Mm.
Akaniambia TRA inanisumbua.
Okay.
Inabidi hii nyumba tunayoishi tuchukulie mkopo iwe kama ndio thamani ya hizo mali hizo huko kwenye maduka, kwenye magari, kwenye kila kitu, kwamba tumekopa.
Thamana. Okay. Mm.
Nikamwambia sasa akaniambia yeye kwani tunakopa, hatukopi kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi.
Mm.
Hapana.
Mm.
Tunakopa kwa sababu ya TRA.
Kulipa.
Sio kulipa.
TRA kufanya nini?
Yaani ili TRA isije ikaona kwamba ana mali nyingi,
Kodi ikawa kubwa.
kodi ikawa kubwa.
Okay, sawa.
Basi nikakaa nikatafakari, nikasema ngoja nimsikilize.
Mm. Mm.
Tukaenda tukakopa milioni 50.
Mm. Okay.
Kwanza nikamuuliza, sasa unaenda kukopa na wakati tuna mtaji wa kutosha, si ulipe tu TRA?
Mm. Yeah.
Akaniambia hapana.
Mm.
Ukilipa TRA watakuweka kitu kinachoitwa VIP.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unalipa ghali sana.
Okay.
Kwa hiyo ni bora tuseme tumechukua mkopo.
Mm. Okay, sawa.
Sasa nikamuuliza, sasa ukichukua mkopo ina maana hii hela ya mkopo si itakuwa na riba?
Mm. Mm. Yeah.
Sasa itakuwaje?
Mhm.
Akaniambia wewe fuata ninavyosema.
Yeah.
Ukumbuke hapo ni amri moja.
Amri moja yani?
Yaani hupaswi kuupinga.
Ah, kwa mna majadiliano.
Hakuna, yaani ananiambia tena una bahati nimekuambia tu.
Mm.
Kwa sababu usije ukaona watu wamekuja hapa ukashangaa watu wamekuja hapa kuangalia nyumba. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kuangalia.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Saa hiyo ukumbuke yule binti bado naye kule ndani, una amri ya kuongea kitu chochote kuhusu yule binti wala nini, wala kuuliza nini.
Kuhusu yule binti. Okay. Mm. Mm.
Sasa yule mdogo wake ndo akaingia kwenye kampuni, naye akawa anatumwa China, kila kitu anapanga na nani?
Mm. Mm.
Yeye, yule binti na mdogo wake.
Mm. Okay.
Mimi siambiwi chochote. Basi
Mm.
nikamuuliza ni shilingi ngapi unakopa? Akaniambia ni milioni 50 lakini sitazichukua.
Okay.
Taziacha huko.
Mm.
Sasa nikamuuliza lakini ujue lazima ulipe riba.
Yeah.
Hiyo milioni 50 bora tu ungelipa. Akaniambia unajibu una akili.
Yeah.
Yaani tukawa ni ugomvi mkubwa.
Mm.
Sababu nilikuwa naona jinsi ambavyo majirani wanauziwa nyumba.
Wanauziwa?
Wanauziwa na benki, sijui unasikia vikoba, sijui kitu gani.
Ah, ulikuwa umekopa. Mm.
Basi watu wa benki wakaja, wakaangalia.
Mm.
Ndo wakasema sijui ni milioni 50. Lakini ukumbuke wakati huo benki ni yeye anaenda, hela mauzo yanaenda benki kila siku.
Mm.
Yaani mfano mauzo ya leo, kesho asubuhi zikilala pale huko kwenye maduka yake.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Kesho asubuhi saa 2 zinapelekwa wapi?
Benki.
Benki.
Yeah.
Na huko ameshaenda kukopa shilingi ngapi?
Milioni 50.
Kwa ajili ya yeye alivyodai kwa ajili ya TRA.
Mm. Mm.
Basi maisha yakaendelea. Kajifungua mtoto, maisha yakaendelea.
Mm.
Ikafika mahali sasa yule mdogo wake akasema anataka aoe.
Mm.
Ndo nikamsaidia.
Okay.
Akaoa.
Mm.
Yaani kitendo cha yule mdogo wake kuoa,
Mm.
hata mama mkwe wangu akawa haji tena kule kwangu.
Okay.
Sasa hiyo tumeshanunua na mashamba makubwa, tunalima mpunga kama eka 10 hivi, tunalima mpunga, mahindi kama eka 30, yaani ni utajiri kabisa.
Mm. Okay. Mm. Okay. Okay.
Basi
Mm.
lakini mimi nikawa tu nikienda dukani nakaa tu naangalia, yaani siulizi chochote.
Mm. Yeah. Yeah.
Chochote kabisa hapana.
Mm.
Basi tukaendelea kuishi, ikawa kuna mtoto wa ndugu yangu akamaliza shule.
Mm. Yeah.
Alipomaliza shule akawa hana kazi.
Okay.
Christmas hivi tukaja vijijini huko
Mm. Yeah.
tukamchukua. Akasema huyu anaenda naye kumpa nafasi moja asimamie.
Okay.
Basi kutokana na yule kijana pia alikuwa amesoma,
Mm.
akawa yeye anampigia mahesabu
Mm.
kwenye maduka yake kuna zile zinaitwa stock.
Mm. Stock. Mm.
Wanashirikiana na kijana mwingine.
Yeah.
Yule kijana alifanya kazi kwake takribani miaka kama 10.
Mm.
Ukumbuke hapa ana baa,
Mm.
ile baa nikawa nafuatilia kwa sababu sasa anakuwa ndo kama nyumbani.
Okay.
Haya, amefanya kama nyumbani, yaani amehama nyumbani.
Mm.
Basi kila nikifuatilia ni kipigo.
Hutakiwi kufuatilia.
Kufuatilia yani hutakiwi kuuliza chochote.
Mm.
Hutakiwi kabisa. Basi kufanya kazi ikaja ikafika kipindi
Mm.
akaniambia yule kijana ameambiwa na mabasi 15.
Kijana upi?
Huyo mtoto wa ndugu yangu mimi.
Mm.
Akanionyesha na funguo mabasi.
Akaonesha?
Yaani yule mume wangu sasa, kwa sababu si alitoka akaenda mkoa mwingine kufungua maduka, si ndo akaenda na yule mtoto wa ndugu yangu, akasema ana mabasi 15.
Mm. Eh, eh. Yeah. Basi.
Basi mabasi
Okay. Mm.
15.
Ndio.
Kamuuliza 15 eh.
Mm.
Sasa amepata wapi? Si ukamata ya mabasi.
Mm.
Hapo ikawa ndo ugomvi mkubwa kwenye familia, akamfukuza kazi.
Mm.
Lakini baadaye sijui ni labda marafiki zake walimshauri, akaja akakaa na yule kijana,
Mm. Mm.
wazazi wake wakaitwa, wakapigiana mahesabu, akasema yule kijana amemletea hasara kubwa sana, basi anamdai kitu kama 1,200,000.
Mm. Nani anadaiwa?
Yaani yule kijana anamdai yeye.
Mm. Okay.
Ukumbuke yule kijana sijui alikuwa achukui nani, achukui mshahara.
Mm. Okay.
Labda utaniuliza alikuwa anaendeshaje maisha.
Mm. Mm.
Alikuwa amemfanya kama niseme, yani alikuwa amefanya kama mtoto wa nyumba, kijana wa nyumbani.
Mm. Kijana wa nyumbani. Mm.
Lakini mshahara walivyoelewana ni wao wenyewe wanajua.
Mm. Okay.
Basi yule kijana alilia sana.
Yeah.
Ukumbuke yule ni ndugu yangu. Anaambiwa na mabasi
Mm.
15.
Mm.
Alafu amefungua kiwanda kile cha mabati yale ya aluminium.
Okay.
Ya mabati yale magumu yanaitwaje? Ya aluminium eh?
Nafikiri ndo hayo. Mm.
Ikawa ni ugomvi mkubwa sana
Mm.
nyumbani. Sasa akawa ananiambia lazima uuziwe kwenye hiyo nyumba.
Mm.
Yaani ananiambia yaani hata lipa hela benki.
Uuziwe? Ah, okay.
Nimwambie yule mtoto wa ndugu yangu afanye nini?
Mm.
Alipe hela benki.
Okay.
Ikawa ni mvurugano, ikabidi niende kanisani.
Mm. Okay.
Akaitwa.
Mm.
Anavyoitwa kule kanisani anasema hapana.
Mm.
Yaani huku nyumbani ananinyanyasa, lakini tukienda kwenye kikao anasema hapana, afanye hivyo, ni uongo.
Mm. Anakataa kwamba hafanyi hivyo vitu. Okay.
Basi tukaendelea, ikaja ikafika mahali sasa yule ndugu yake akaja akaoa kabisa.
Mm. Mm.
Yule binti naye akaondoka nyumbani, maanake tayari nilikuwa nimeshagundua.
Ndio.
Sasa nikienda kule kijijini inakuwa ni shida
Yeah.
kukaa pamoja na kula pamoja.
Yeah.
Lakini akawa anataka tuishi pamoja.
Mm.
Tuishi pamoja, tupikie pamoja.
Mm.
Sasa ni kitu hakiwezekani.
Okay.
Mimi kwa kweli nilikuwa siwezi kabisa.
Mm.
Naingia ndani nalia tu. Ndugu zake wote wamerudi na nani?
Mm.
Wakati huo tayari ana wanawake wengi.
Mm.
Kashazaa watoto kama watatu
Okay.
na wamama tofauti.
Mm.
Haya, tukaendelea na maisha.
Mm.
Akaja siku moja akaniambia, wewe ni mchawi.
Mm. Yeye anakuambia wewe. Mhm.
Wewe ni mchawi, unaniloga.
Mm. Mhm.
Umeniloga, ulikuja kwangu kwa uchawi.
Mm. Mhm.
Kama sio uchawi nisingekuoa.
Kipindi hiko ambako wewe yeye hana kitu, vitu vyote vya ndani vyote vyako ni vyako.
Ndio. Ndio.
Leo anasema ulikuja
Nilikuja
yani ulimroga ndo ili muoane.
kwa sababu nilikuja kwake kufuata pesa.
Mm.
Nikawa namuuliza ni pesa gani ulikuwa nayo?
Mm.
Akaniambia mimi nilikuwa ni tajiri.
Mm.
Amesahau hata kule benki tulikoenda kukopa zile 500,000.
Mm.
Nikamuuliza unakumbuka? Akaniambia hamna kitu kama hicho.
Mm.
Yaani wewe unaleta waganga kila siku huku nyumbani, taarifa nazo.
Okay.
Mimi nikafikiri labda anaongea kiutani.
Mm.
Kumbe alikuwa anamaanisha.
Okay.
Akaenda mpaka kwa ndugu zake akasema mimi namloga, amenikamata na mganga.
Mm. Mm.
Akatoka huko akasema nina wanaume wengi.
Mm.
Kwanza siku moja kati ya wale vijana ambao walikuwa wanafanya kazi dukani, nikawa niko tu pale dukani hivi, sababu mimi siruhusi tena kushika chochote.
Mm. Mm.
Labda mimi naenda tu jioni ifike, sababu sinaenda na gari na paki hapo, jioni ifike, jioni ikifika.
Yeah. Mm. Mm.
Labda tuseme mimi nilikuwa ni dereva wafanya kazi, sababu hata benki yenyewe nilikuwa sipeleki chochote.
Okay. Mm.
Ni wafanya kazi, kila kitu ni wafanya kazi.
Mm.
Mimi nafikiri ni utani.
Yeah.
Kumbe yeye alikuwa anamaanisha kabisa.
Mm.
Akaenda akamwambia ndugu zake, mwanamke ananiloga.
Mm.
Na ndugu zake sijui waliamini, sijui hawakuamini, maskini ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sijui hata hawakufikiria mahali ambako tumetoka.
Mm.
Basi sasa ikawa kuna ndugu yake mmoja
Mhm. Mm.
akawa anaumwa.
Ndio.
Sasa akawa amekuja kwangu mimi kuugua.
Mm.
Nikamuuguza yani.
Okay.
Basi
Mm.
akaniambia
Mm.
mume wako tayari ameshaoa.
Okay.
Nikamuuliza ameoa eh? Ameoaje? Akaniambia ni tayari.
Mm.
Na nafikiri ni wanawake wawili.
Yeah.
Yaani kwa hiyo mimi wa kwanza wa ndoa, alafu kuna mwingine, alafu kuna mwingine tena.
Mm. Okay.
Kwa hivyo ndio maana hata mama akija afiki tena huko kwako.
Mm.
Ushaona tena wifi zako hata mmoja hapa? Hakuna.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo ndio hivyo, akaniambia ndio hivyo.
Mm.
Na vikao vinawekwa kila siku vya kwako.
Yeah.
Kwamba kule nyumbani kwenu umejenga, una manyumba zaidi ya 6 umejenga.
Mm.
Sasa nikamuuliza nimejenga na nini?
Mm.
Akaniambia ndio hivyo. Yaani utaishi maisha magumu sana.
Okay.
Basi
Mm.
mimi nikaendelea tu kumuomba Mungu, lakini nikanyamaza nacho kimya.
Mm. Yeah.
Mwanaume anakuja saa 9, saa 10, hali chakula tena nyumbani, yaani akija ni yaani kwa mfano kama akija hutalala.
Mm. Yeah.
Ni maneno, ni matusi, ni kipigo.
Mm.
Ikabidi tena nirudi kanisani.
Okay.
Kaenda kumshtaki.
Mm.
Hata kama ni ndoa
Mm.
tuwekwe pendi kidogo.
Mm.
Nayo ikawa ni ngumu. Sema ndoa Katoliki hatuwezi kufanya hivyo.
Mm. Okay. Haiwezi kuvunjwa.
Haiwezi kuvunjwa wala kusema watu wa nani wakae tofauti.
Yeah. Mm.
Basi tukaendelea,
Mm.
wanawake zake kila siku sijui wanatoa wapi namba yangu ya simu.
Mm.
Wananipigia simu, wananitukana.
Mm. Mm.
Wengine wananiambia simfanani, yani simfanani yeye.
Okay. Okay.
Niliishi kwa wakati mgumu sana kipindi hicho.
Mm.
Basi tukaendelea.
Mm. Yeah.
Kule kwenye ule mkoa ambao alikuwepo,
Mm.
akaniita kipindi fulani, nikawa nimeenda.
Mm. Mm.
Sasa mimi sikujua kwamba lengo lake lilikuwa ni nini.
Mm.
Nikamwambia sasa na huko, akaniambia utamwacha hapo huyo binti, nitakuja na binti mwingine mimi.
Mm. Yeah.
Nitakuja kumweka hapo. Yaani ikawa ni mfaragano.
Yeah.
Unajua hata kama una biashara,
Mm. Mm.
wale wafanyakazi wenyewe wanaangalia nyie mnaishije kwenye familia zenu.
Okay.
Wakiona labda mko tofauti, ndo muda wao pia na wao wa kuwa na, maanake nao wanatamani kuwa na maduka, wanatamani kuwa na magari, wanatamani kila kitu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Sasa nikajaribu siku moja nikamuomba, sababu kipindi hiyo ni amri tu.
Mm.
Hakuna kusema samahani wala nini.
Mm.
Nilipata shida.
Mm.
Nikamwambia, unajua unavyoweka vikao labda na wafanyakazi bila mimi
Mm.
na kila kitu unawaambia wao,
Yeah.
itakuwa ni shida. Wanaweza hata wakaenda tofauti. Yaani hata wakawa na wakakuibia hata.
Mm. Okay.
Akaniambia hiyo haikuhusu.
Mhm.
Hiyo haikuhusu.
Mm.
Basi
Mm.
ukumbuke mimi niko kwenye ile nyumba ambayo imechukuliwa nini?
Dhamana.
Dhamana.
Mm.
Alivyoendelea hivyo, ukumbuke yeye ameshahama pia akahamia mkoa mwingine.
Mm.
Akaniita kwenye ule mkoa mwingine sasa.
Mm. Okay.
Akaniambia acha kila kitu, funga nyumba, njoo.
Mm. Mm.
Nikaenda.
Mm.
Nilipoenda kwenye ule mkoa mwingine,
Mm.
akaniambia nataka, sababu tayari kwenye ile mikoa mingine tulikuwa tuna nyumba kama 5.
Nyumba. Kuna huo mkoa mwingine.
Nyumba 5. Mkoa mwingine tena kutoka Kigoma sasa.
Okay. Yeah.
Basi
Mm.
akaniambia nataka nyumba fulani nikachukulie mkopo kama milioni 200.
Mm.
Maana naona mali ni zile zile, nataka nikamwambia mimi mkopo mwingine sitakubali.
Okay.
Nikamwambia hapana. Ikawa ni ugomvi mkubwa.
Mm.
Akaniambia kwani unakataa mali ni za kwako, hukuja na kitu chochote kwangu.
Mm. Mhm.
Ikawa ni ugomvi kweli.
Mm.
Nikaona sasa ni bora tu nikaondoka.
Mm.
Sababu ukumbuke nyumba tayari ambayo tunaishi hajainasua.
Mm.
Sasa nataka mikopo ile mingine kule tena.
Okay. Yeah.
Mimi nikamwambia hapana.
Mm.
Akaniambia wanawake wako wengi wamejaa.
Mm.
Nitachukua wanawake hata 5, nitachagua hapo mmoja ataenda kuweka naye, ataenda kufunga naye ndoa hata ya Mdumani. Mimi sikusikiliza basi.
Okay. Mm.
Kesho yake mimi nikaondoka nikarudi.
Yeah.
Nilivyorudi akaenda kweli akatafuta mwanamke mmoja wapo, akaenda benki, akachukua mikopo,
Mm. Kwa akafanya kama ndo mke wake.
akafanya ndo mke wake. Na kweli hata nyumbani akawaji tena.
Okay. Okay.
Hata hela ya matumizi nyumbani ikawa ni shida sana.
Mm. Mm.
Wewe fikiria
Mm.
uko na watoto unapewa shilingi 2000.
Mm.
Sasa Sijui utaifanyia nini.
Haiwezi kutosha.
Yaani nikaendelea kuishi hivyo, na yeye yuko kule. Mimi ni ripoti tu napata.